There are people who are destroying the credibility of parliament.
Wabunge wetu ni wafisadi. Hiyo sio sentensi yangu, ni sentensi ya Rais Dr. William Samoei Ruto. So Ruto amesema the National Assembly is corrupt. Anasema wabunge wanapenda hongo sana, ndio wapitishe miswada, wanapenda hongo, lazima wahongwe ndio wapitishe miswada hata bungeni.
Very few leaders can stand here and tell you to stop the extortion that is going on in parliament. I'm telling you the truth. Very few leaders. Because we like making peace with mediocrity. Oh, and trying to explain things that we shouldn't be explaining.
Na alisema, alitoa a very good example, asema kuna mbunge ambaye alichukua 10 million worth of bribe aende awahonge wenzake ndio wafanye nini, ndio wapitishe a certain bill. Na imagine president alisema boldly, hakuwa anaogopa, na alisema wakiwa
Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, munisikie vizuri, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money?
So what does that mean? That means the president is tired of bribing the MPs to do something. Hiyo inaeleza ya kwamba hata rais yeye ametoa hongo hadi akachoka. Yes. Cause for the first time unakumbuka kuna mbunge alisema, especially wandani wa Gachagua walisema these MPs were bribed 10 million to impeach the former deputy president na wakakataa. So sasa saa hii president mwenyewe ameconfirm our National Assembly is corrupt. President amesema wazi wazi kabisa, amesema wabunge wetu wanapenda cheddars, wanapenda chapaa, na ni ukweli. Hata Gachagua alikuwa ashasema hiyo maneno, so mi hapo sijachukulia anything new, nimeona tu amesisitiza kwa yale maneno ambayo Gachagua alisema. Alisema the National Assembly wanapenda pesa kuliko hata familia zao, and that is the truth, cause sio rahisi upate rais anasema hivyo openly live live ya kwamba wabunge ni wafisadi. Hadi leo rais ameform ile bench ya kuangalia namna pesa zinaingia bungeni. Hii ni kumaanisha nini? Pia yeye ako tired of bribing those MPs. Yeah. Cause ndio Gachagua kuimpeach haikuwa rahisi. Yeah. To convince 250 plus members of parliament to impeach someone is not easy. There must be something that motivated them to do so. Na leo mi nafurahi sana cause kama rais ameamua kusema hivyo, hii ni kumaanisha amethibitisha ni ukweli. So hata ripoti zinasema wabunge wanataka the National Assembly Speaker Mr. Wetangula asummon rais kuhusu hiyo 10 million bribe yenye anasema iliingia bungeni. Yeah. Na very funny ni ati kuna wabunge hawakupata their portion of that 10 million Kenyan shillings. Mi nakwambia hii bunge yetu ya this time round, ay, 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 imeingia kwa vitabu vya historia. Very very weak. Kama kuna National Assembly yenye tushaikuwa nayo very weak ni hii ya saa hii.
We must now take our rightful position as a National Assembly. It is so painful. Some members of this house, most members have stood with the executive. They have defended the executive. They have suffered because of executive, Honorable Speaker. They have lost their popularity, some of them, presumably because of the executive. And now the same executive want to throw them under the bus. We say no. Wakwende.
Hawawezi fanya kitu. They can't formulate any law. They can't do anything. Yeah? Constitutionally hawawezi, lazima wahongwe, sijui wafanye nini. That is why wana fail hata president. But mi nimefurahia president kuwa bold toka hivyo, waaibishe because wamekuwa wakipinga, waaibishe.
And it seems money exchanged hands. The 10 million must have changed hands. So where did that 10 million come from and where did it go? And why? Because any bill that comes here and is a government bill, Is sponsored by majority, and more often, because we are now have a bipartisan kind of agreement within this house.
Ni kama rais ile pesa ametoa ni mingi sana hadi imemuuma. Si unaona sasa amefika kiwango amechoka, ameamua sasa kuwachomea. Hii ni kumaanisha pia yeye amechoka kuwahonga. So pia nyinyi mchanuke, mfanye kazi yenyu venye inafaa kulingana na katiba, ndio hizi aibu ndogo ndogo zifanye nini, ziishe. Anyway, nyie endeleeni kuchukua hongo, rais akiendelea kuwachafulia jina, na mkiendelea kujifanya hamzichukui, lakini gazeti inawaaibisha. That is why mnagonga sana Standard Newspaper, kwa sababu Standard Newspaper inawaanika. Anyway, kongole sana rais, for the first time mi nakupigia makofi for a good done job. Umefanya kazi fiti sana kuanika hawa MPs. Endelea vivyo hivyo, yeah, waanike kabisa, ndio at least wafanye kazi yao kama legislators. Thank you very much. Let us see each other tomorrow. Keep on subscribing. Salute.